Mume wangu yupo safari, jisikie upo nyumbani.
Hata angekuwa nje angefanyaje? Na kupenda mpaka figo zinagombania jina lako. Ndo mimi ndo yule asiyesikia la mkuu na sijawahi kuvunjika hata kiuno.
Karibu uwanjani.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Alafu eneo usio nagawa chumvi, majani zako anikata hisia.
Sijui ni watoto.
Alhabib wife.
Mama we mume wangu huyo nimekufa leo.
Sijawahi kushtuka hivi tangu nizaliwe. Kwani mume wako ni Mwarabu?
Mimi najua mume wangu ni Al-Qaida.
Mama yangu kama sio kupakwa mafuta na chinjua nyuma ya shingo.
Nina wazo, vaa kama mwanamke na upunguze mdomo, la sivyo unatoka humu ukiwa marehemu.
Alhabib wife.
Nakuja shoga yangu abadili nguo.
Nani shoga yako?
Ndio ushakuwa shoga yangu. Sasa leta kiburi tu wae wote. Mwenzako kwa damu kashazoea.
Yaani ukifumaniwa maini yanakuwa ya moto, tumbo na sikali linachemka. Muda wote hapa naweza nikanya.
Hebu chukua hizo nguo vaa na uende sebuleni, naenda kumfungulia. Na usiongee sana atakugundua.
Sawa.
Ah, mume wangu jamani, karibu. Karibu ndani, ilikuwa na shoga yangu, alikuwa abadili nguo. Karibu ndani mume wangu.
My Lord, I wonder.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Kaifa haluk?
Alwahayalu.
Eh?
Lisha kupita hilo mimi sirudi za kazini.
Salama sana, tuko vizuri. Subiri kwanza nipokee simu. Hello, Anwar. Salamu alaikum. Alhabu, salu hai, shala. Sawa yangu. Piga risasi, piga risasi, piga bomu, piga risasi. Funua kifua, piga risasi. Ala Anwar, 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 ala dua, ayadwa. Hadha salamu alaikum.
Naombeni niondoke jamani, na wewe nyumbani na mgonjwa.
Subiri shemeji, taratibu shemeji. Mke wangu nakumbuka wewe mimi nilikwambia nataka kuongeza mke wa pili. Kwa nini nisichukua rafiki yako ambaye umezoeana naye ili usigombane naye?
Anasemaje marabu wako?
Mume wangu hapana. Eti mbona ni Sabrina? Sabrina jikaze. Mume wangu huyo ameshaolewa tayari.
Kama pesa ipo, mimi nitamuota ongea na mume wake, tutamchukua kwa sababu ako na shepu nzuri. Naweza Musuf nzuri, nzuri, shepu nzuri. Mimi nitamchukua yeye.
Nani ana shepu? Umeiona wapi wewe marabu vipi? Na kusikiliza muda tu unioe uniweke wapi? Sina mchana kukupa. Hiyo haja yenyewe ikitoka na kutana na nyasi mpaka ifike imechanachana na alama za nywele, kumaanisha nina ulinzi, ushona sengenge ya nywele. Yaani eti unioe, hapo ndipo ulipoharibu. Nimetunza uvulana wangu uje niufyatue kwa mchepuko. Na bora hata angekuwa na maajabu. Na bora umefika mapema. Yaani ujue umenifuma pembe lipo kilingeni. Mteja mganga haelewi mteja wake ana shimo la volcano au shimo la miba. Upwiru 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 utakuja kutua watu tusiokuwa na hela jamani. Magonjwa yake yana miba alafu yamekaa mlangoni, mapokezi ya sura mazuri ila ndani ndo nyangwise. Kasirika paka kasirika tena. Hauelewi Kiswahili. Ngoja nikwambie kilugha chenu. Hali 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 huyo mwanamke humo ndani hakuna kitu, ni mte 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 paka mte tena. Upo hapo. Eti tuna shepu sawa. Hiyo shepu kama kichuguu kimenyeshewa na mvua kikayeyuka, ndio ufanishe na umbo langu. Yeye ana nyashi, mimi nina kalio. Wezi wea. Wapi na wapi?
Yambo umejisahau.
Imekojoa kitandani. Huu ndevu mzito anataka kunipanda kichwani.
Kichwani.
Shemeji, nini hiyo imelia? Mbona wote mnaniangalia hivyo? Nimeongea nini kwani?
A few moments later.
Wewe nani yake?
Mimi ni Msamaria mwema tu, nimemkuta barabarani katupwa.
Huyu hajaanguka. Kapigwa sasa ya kichwa. Na hii itaenda kumsababishia kuwa chizi.
Sasa mimi simjui, ni Msamaria mwema tu.
Haina shida, tutamtunza huko kwenye wodi ya vichaa.